Kata ili kuvunja makundi na ili kufanikisha Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Hatuwezi kwenda kwenye ushindani tukiwa wawili kwenye chama kimoja. Ni lazima tuwe wamoja ili Chama cha Mapinduzi kifanikiwe kushinda. Mmepiga kura za maoni, mmempitisha Kategile, na sio kwa kutokumwelewa Kategile. Kategile mmempitisha kwenye kura za maoni kwa sababu ni kiongozi wenu wa miaka mingi, mnamjua ni mpambanaji, msaka maendeleo, na maendeleo yanapatikana Mkolye. Angekuwa Kategile ni mbabaishaji, maana yake hata kura za maoni zisingeweza kutosha, lakini zimetosha kwa sababu Kategile tunampata kwamba anaweza kukiongoza, anaweza kuongoza kata ya Mkolye, anaweza kuleta maendeleo. Ndio maana ameongoza kwenye kura za maoni. Sasa kama miongoni mwetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkolye mmoja atatokea kukinzana na sisi, ni lazima tumwite msaliti, na huu usaliti hautavumilika kwenye Chama cha Mapinduzi.
Sekta ya afya tunayo zahanati moja katika kata yetu ya Mkolye, lakini hatuna nyumba za watumishi wa zahanati. Kwa hiyo wagonjwa ambao wanaugua usiku wanapata shida kwa sababu hatuna nyumba za watumishi. Hivyo basi, mkinipa ridhaa tena, nitahakikisha nyumba za watumishi wa zahanati ya Mkolye imepatikana. Sekta ya elimu, tuna sekondari hapa kata yetu ya Mkolye, lakini tuna shida ya hostel. Mpaka naondoka niliacha tumetenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza ile hosteli, watoto wetu waweze kuishi katika hosteli. Hivyo basi nikirudi nitahakikisha ile hosteli tumeimaliza kwa wakati. Nini maana ya hostel ile? Mpaka leo watoto wanaishi ovyo ovyo kama mbayuwayu, mpaka walimu wamewaachia nyumba ili waishi wale watoto kwa kuwahurumia. Sasa tunataka watoto waishi katika hosteli zao ili na walimu warudi katika nyumba zao. Sekta ya umeme, nashukuru sana Injinia Maganga kuchaguliwa kuwa mbunge katika wilaya yetu ya Sikonge. Ndio aliyetuletea umeme katika kijiji chetu hiki cha Mkolye. Ni kijiji cha kwanza kilipata umeme kabla ya Tutuo. Kwa nini? Mcheza kwao Injinia Maganga kaoa hapa Mkolye.
hutunzwa.
Uongo kweli? Mpeni kura za kutosha ili aweze kumaliza tatizo la umeme katika kata yetu ya Mkolye. Ndugu zangu, Injinia Maganga oye!
Yako maeneo ambayo hatujayafikia vizuri, lakini baadhi tuliyafikia, na changamoto hizo kwa sababu zinajulikana zinaendelea kufanyiwa kazi. Na vizuri zaidi, aliyepata nafasi ya kuteuliwa na vikao mbalimbali vya chama ndio aliyeanzisha haya ninayoongea. Kwa hiyo akipewa ridhaa huyu anakwenda kuyaendeleza yale aliyoyaanzisha.
Ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10, sisi kama wanamkolye wote wote hatuna budi kuheshimu maamuzi ya chama, lakini mbili, kuhakikisha kwamba kijani inaendelea kupeperuka katika kata yetu ili kuleta maendeleo kuanzia miundombinu ya barabara, miundombinu ya vituo vya afya, shule pamoja na miradi ya maji. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaleta watu ambao wako sahihi kweli kweli. CCM oye! Mkolye safi.
Safi.
Tuko mbele yenu hapa leo hii kumnadi mgombea udiwani kata hii. Sasa niwaombe ifikapo Oktoba 29 twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi na mgombea wake ni ndugu Omary Kategile kata hii ya Mkolye.
Sema baba, sema baba.
Lakini katika nafasi ya ubunge niwaombe ifikapo Oktoba 29 twendeni tukamchague Mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi naye si mwingine ni Injinia Maganga. CCM oye! Mtu wa tatu siku ya tarehe 29 atakwenda kupata kura za mafuriko mengi mno, na huyu si mwingine ni Mama Jemedari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tutapambana kwa jasho na damu kuhakikisha CCM inashinda kata ya Mkolye. Hatuwezi kulala mpaka CCM ishinde kata ya Mkolye. Kwa wote waliojichanganya changanya huko mara ya sitima na wapi, tutawashughulikia na tutashinda kata ya Mkolye. CCM oye!
Mkolye hii bado changa kama alivyosema wenzangu. Uchanga wake unahitaji kiongozi aliyekomaa, kiongozi mwenye busara, lakini kubwa zaidi mwenye uwezo na kujua nini anakwenda kufanya. Mkolye hii, ndugu zanguni, tumewahi kuongozwa na viongozi wawili. Viongozi wawili hao kila mmoja alikuwa na awamu yake. 15-20 tulimpa kiongozi mwingine kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wenyewe wana CCM mkasema hapana, kazi tuliyompa kwa miaka 5 hajaifanya kama tunavyohitaji sisi. Mlimuondoa wenyewe mwaka 2020 na mkampa heshima hiyo mzee wangu Omary Kategile aongoze kwa miaka 5. Tulimkabidhi mambo mengi ya Mkolye ambayo tulihitaji ayatendee kazi na ayafanikishe. Kwa miaka 5 mzee Kategile bila unafiki amefanya kazi ile kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, kwa kujitoa muda wake wote amefanya pale ambapo aliweza na kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. 2025 tukawaletea tena watu wengine, tukawaambia tuchagulieni kiongozi mwingine mmoja. Nyinyi mkasema hapana, bado tunamhitaji Omary Kategile. Leo tuna sababu gani ya kumnyima kula mwezi wa 10 tarehe 29? Kama tulimchagua wenyewe kwa kula zetu wenyewe, nitashangaa hata Mungu wetu wa mbinguni atatushangaa tukimnyima kula mzee Kategile mwezi wa 10.
Ndugu zangu wana Mkolye, makundi yamekwisha. Alifika mwenyekiti wangu wa CCM akavunja makundi yote. Nina imani kundi la Bwana Mtasha litamsapoti kwa sasa Bwana Kategile. Wale watu 88 wote tunakuja kumuunga sasa Bwana Kategile. Kuna watu 87 watu wa Doto wa Kamsini wote tunakwenda kumuunga Bwana Kategile. Kuna watu 44, hawa 44 wote tunakwenda kumuunga Bwana Kategile. Kama tutashirikiana, nina imani kura za Bwana Kategile zinakwenda kujaa mpaka zinafurumila. Ndugu zanguni, tofauti zetu tuziache, tuendelee na maendeleo yetu ya Mkolye. Kama tunahitaji Mkolye iendelee, nafikiri Bwana Kategile kazungumza mengi, wajumbe wote waliotuunga mkono wamezungumza mengi sana ya kuhusu Bwana Omary. Sasa niwaombe tukamsapoti Bwana Kategile kwa 100%.